Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallallahu wa sallama ala khatamin nabiyyin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Thumma amma ba'du. Naam, ndugu zangu watazamaji wa Mponda Media, karibuni sana katika mwendelezo wa darsa zetu, na leo kwa idhini ya Allah nataka tukumbushane jambo moja kubwa sana. Lakini nakuomba kama ndiyo mara yako ya kwanza kuingia katika channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Naam, ndugu zangu watazamaji, leo nataka tukumbushane ya kwamba sio kila ugonjwa, narudia tena, sio kila ugonjwa unahitaji dawa. Maradhi mengine ndugu yangu mtazamaji, au ugonjwa mwingine unahitaji sadaka na dua. Sio kila ugonjwa unahitaji dawa. Ugonjwa mwingine unahitaji sadaka na dua. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama amesema, dau mardakum bisadaqa. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, jitibuni maradhi yenu kupitia sadaka. Dau, jitibuni, mardakum, maradhi yenu, bisadaqa, kupitia sadaka. Hadithi hii ndugu zangu watazamaji ni hadithi hasan, hasanahu al-Albani. Unaweza kwenda kuitazama katika Sahihul Jami, ni hadithi nambari 3358. Unaweza kwenda kuitazama katika Sahihul Jami hadithi nambari 3358. Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, anasema jitibuni maradhi yenu kupitia sadaka. Kwa hivyo utaona kwa ushahidi wa hadithi hii kwamba sio kila ugonjwa unahitaji dawa. Na kwa bahati nzuri katika hii hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuainisha ni maradhi ya aina gani, ni ugonjwa wa aina gani. Maana yake yawe ni maradhi ambayo ni invisible, yasiyoonekana hospitali, kama maradhi hasad, sihiri, mashaitani, kijicho, au maradhi yanayoonekana hospitali kama presha, vidonda vya tumbo, ganzi na maradhi kadha wa kadha, TB. Yote haya unaweza ukatoa sadaka na ukamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia sadaka yako uliyotoa akuondoshee maradhi, na Mwenyezi Mungu akakuondoshea. Mimi nakumbuka kuna dada alishawahi kuja kunihadithia yeye mwenye, nimehadithiwa na yeye mwenyewe muhusika. Anasema yeye aliolewa akakaa miaka 7 ndani ya ndoa hajapata ujauzito. Miaka 7, na wanajitahidi tendo la ndoa na mumewe, mashallah, hakupata ujauzito. Ananihadithia, anasema alihangaika mashariki, magharibi, kaskazini, kusini kutafuta tiba, kakosa. Mpaka ilifika hatua madaktari wakamkatisha tamaa, wakamwambia wewe hautapata mimba, hautapata mimba. Wamemkatisha tamaa. Lakini ananihadithia, anasema akakaa akaikumbuka hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama inayosema dau marudhakum bisadaqa, jitibuni maradhi yenu kupitia sadaka. Anasema akamtafuta maskini, Akamtafuta maskini, akatia nia yake, akampa sadaka, akamuomba amuombee dua, na yule maskini akamwombea dua pale pale baada ya kumpa sadaka. Basi anasema hakumaliza miezi 3 akapata ujauzito, Na alipojifungua akajifungua mapacha watatu. Mapacha watatu. Mimi aliponihadithia huyu dada, alipomaliza nikasema alhamdulillahi rabbil alamin. Tazama maajabu ya sadaka na dua. Kampa sadaka maskini na kamuomba amuombee dua apate ujauzito. Hakumaliza miezi mitatu kapata ujauzito na kajifungua mapacha watatu. Kwa hivyo hapa tunajifunza kwamba sio kila ugonjwa ndugu zangu unahitaji dawa. Maradhi mengine, toa sadaka, tia nia yako, mwambie Allah, natoa sadaka hii iwe ni sababu ya Rabbi ya kuniondoshea maradhi ya aina yoyote anayokutesa ndugu yangu mtazamaji. Alafu muombe Mwenyezi Mungu, ama yule unayempa ile sadaka yako muombe akuombee dua, Mwenyezi Mungu akuondoshee mashaka na dhiki na tabu ulizokuwa nazo. Naamini ndugu yangu utakuja kuyakubali maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.